Ni kweli huu mto ni wa mapacha, kinywa maji. Mto huu wewe mwenyewe watu ukiuangalia tu maji yalipotokea, mazingira yanapotokea, unaweza kujua na wewe kwamba ni mto wa ajabu, alafu ni mto ambao tulitakiwa tuuweke uwe kwenye utalii ulivyo.
Nitakutafuta mzee wa kimila.
Ndio maana juzi wazungu wengine walikuja hapa kudhibitisha, walitoka Arusha, waliingia kienyeji tu hapa, lakini tungeweka kinani hapa, hata kinyumba fulani hapa, tungekuwa tumepata hata dola fulani.
Vutia.
Walikuja kuhakikisha, walikuwa wanasikia tu kwenye mtandao, wanasikia kwenye mtandao ukoje huo mto, wakaja kuona. Kwa hiyo huu mto una manufaa mengi, tuna manufaa mengi na huu mto, na ndio maana wakina mama wanafurahi hivyo. Walioona serikali inawasaidia kujenga wigo, kufanya nini, wamefurahi sana, wanaungana na serikali kwa namna yoyote ile. Tunaishukuru sana serikali kwa kutusaidia kupanda miti, kuweka wigo.
Niwashukuru sana kikundi. Lakini kingine, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa shaelekeza Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira wayapime hata yale maji ubora wake, kwa sababu tunatumia bila kuyatibu. Kwa hiyo watakuja, lakini pia wayapime maji, wingi wa maji kipindi cha kiangazi kikali pamoja na kipindi cha masika, tujue wingi wake wa chanzo hiki. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi niwashukuru kwa kutunza vyanzo hivi vya maji, lakini pia na vyanzo vingine katika wilaya yetu ya Mbozi na hasa mkoa wote kwa ujumla.
Naitwa Solomon Itunda, mkuu wa wilaya ya Songwe. Lakini nipo mbele yenu leo kumwakilisha Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa wa Songwe, Daktari Francis Michael. Tupo kwenye ziara ya kukagua miradi yote katika mkoa wetu. Naomba nitumie fursa hii kuungana na wenzangu wote waliotoa maoni yao kuhusu huu mradi wa utunzaji wa mazingira, hususani chanzo cha maji. Naomba nitumie fursa hii kuwapongeza sana machifu wetu, vijana pamoja na kina mama. Mmefanya kazi kubwa sana. Kupitia taarifa yenu tumesikia kikundi chetu cha vijana ambao wameamua maksudi kwa kujitolea kupanda miti kuzunguka eneo letu, lakini kutengeneza mpango na kuuleta serikalini wa kuweka uzio. Na nitumie fursa hii kukupongeza sana mkuu wa wilaya pamoja na mkurugenzi mtendaji pamoja na ndugu zetu hawa wa idara ya maji kwa kuchukua hatua ya kuwaunga mkono vijana na kuanza ujenzi wa uzio kwa ajili ya kuendelea kulinda chanzo chetu hiki muhimu sana. Lakini pili, zipo taarifa tumezipokea kupitia chifu kwamba eneo hili ni muhimu sana, kwamba kama kuna wenzetu ambao wana changamoto kidogo, changamoto ya uzazi, kumbe suluhisho la changamoto ya uzazi ni kwenye hiki chanzo cha maji, kwamba ukija kunywa maji kwenye hiki chanzo unaweza ukazaa watoto mapacha. Na tunapozungumzia, kulingana na maelezo ya chifu, tunapozungumzia watoto mapacha, sio watoto mapacha wawili. Inawezekana ukapata watoto mapacha zaidi ya wawili. Maana yake unaweza ukapata watatu, unaweza ukapata wanne, unaweza ukapata watano, au unaweza ukapata sita. Hongereni sana. Lakini naomba nishauri hapa, tunaweza kabisa tukalifanya hili eneo kuwa chanzo cha mapato kupitia utalii. Ni washauri eneo hili sasa litangazeni kama miongoni mwa maeneo muhimu katika mkoa wetu, katika wilaya yetu, ambayo yanaweza yakatusaidia kupata mapato kupitia utalii. Lakini kupitia matangazo hayo, basi kama alivyosema chifu, tuwaone hao mapacha. Lakini sasa nafikiri mimi tuende mbali zaidi.
Bila kuathiri chanzo. Kama alivyosema, watakuja wapime, wajiridhishe na ubora wa maji, usalama wa maji, lakini pia ikiwezekana wana utaalamu wao wa kuyaboresha, kuyaweka dawa, lakini bila kuharibu chanzo chetu cha asili.